Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Sisi wa Afrika hasa wa vijijini tunaamini kwamba familia haiwezi kulea mtoto peke yake mpaka akawa mtu mzima. Sisi wa vijijini, mtu mzima toka utotoni mpaka anapokuwa mtu mzima anakuwa amelelewa na jamii nzima au kijiji kizima ama jamii nzima. Sasa nyinyi mmemlea rais wetu toka kuzaliwa kwake mpaka hapo amefika. Nasema hongereni sana na asanteni sana. Msingemlea vizuri tusingekuwa na cha kujivunia leo. Leo kila anapotembea linaitwa jembe la Chato. Na ukisema jembe la Chato linajulikana ni John Pombe Joseph Magufuli. Linaaminika nchi nzima hilo jembe. Kwa hiyo ninyi mliolifua lile jembe mpaka likaiva kabisa linafaa kwa kazi, basi nawavulia kofia, nasema ingwashi. Mlimpa nafasi ya kuwa mbunge wenu miaka 20. Katika nafasi hiyo alipata changamoto nyingi sana kutoka kwenu, na kutoka kwenu alijifunza vitu vingi sana, akaaminiwa na nyadhifa zingine mpaka Watanzania wote tukakubaliana tukamweka pale alipo. Kwa hiyo nasema asanteni sana Wanachato, hatuna maneno ya kusema, lakini kama nilivyosema mwanzo, mtu hulelewa na jamii. Kwa hiyo Wanachato, mna cha kujivunia, msipoteze jembe lenu hili. Muungane na Watanzania wote katika maombi ambayo tunaendelea kuyafanya kwa dini zote. Kwanza tunamuombea sana afya njema yeye na familia yote. Lakini pia la pili tunamuombea maisha marefu. La tatu tunamuombea hekima, busara ile ambayo hutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na nne, wale wagogo wale wakati tunaenda kwenye uchaguzi wa mwaka 2015 Waliniambia ifuatavyo. Wakaniambia, Mheshimiwa mbunge wetu, unajua sisi Tanzania tumeshakuwa na viongozi miaka na miaka, yani viongozi tumekuwa nao sana tu. Sasa sisi tumechoka habari ya kiongozi, tumechoka. Tunataka kiongozi mtawala. Tunahitaji, hii nchi imevurugikiwa, inahitaji mtu wa kutawala hapa. Ndio kazi anafanya Magufuli. Mbele yenu Wanachato, kwa niaba ya hao wazee wote niseme asante sana Mheshimiwa Rais, kanyagia hapo hapo. La pili, ningependa sana kuungana na Mheshimiwa Rais baada ya kufika Chato na kuiona katika neno lake moja, katika mengi lakini liko moja analirudia mara kwa mara, na mimi nilipigie mstari. Amekuwa akisema kwamba Tanzania ni tajiri. Sasa na mimi nikwambieni Wanachato, Tanzania ni tajiri, Chato ni tajiri. Hebu chukulia Chato tu peke yake, ambayo mimi nimefika kwa mara ya kwanza. Hapa Chato mnazo hifadhi mbili za taifa. Mnayo hifadhi inaitwa Rubondo, kisiwa kiko hapa chini tu hapa. Ukiwa hapo pembeni ukichungulia unakiona. Hii ni hifadhi iliyo katika kisiwa cha maji baridi, maji ya ziwa. Ni katika hifadhi chache Afrika. Hifadhi lakini iko ndani ya ziwa tena la maji baridi. Sizungumzii za baharini. Kwa hiyo ni hifadhi ya kipekee yake. Ukiacha Kasanane kale ambako ni kama kazuu tu kale. Lakini hii ni hifadhi hasa. Haijatangazwa tu vizuri, lakini ni kivutio cha fedha nyingi.
Kuiletea Chato. Watalii kila wakipita hapa wakienda wakirudi Chato pesa inabaki. Tuna hifadhi ya Burigi Chato, ni fursa kubwa ya uchumi. Na nyinyi mnajua utalii unaleta fedha nyingi katika nchi, na popote penye utalii mambo mengi pia yanachagizwa ya kiuchumi. Anayelima nyanya na mahali pa kuuza, anayelima kitunguu na mahali pa kuuza, aliyelima mchele na mahali pa kuuza. Vijana wanaingia katika kutembeza watalii, kuendesha magari ya kitalii, wanaajiriwa katika mahoteli na shughuli mzima, mzunguko mzima wa masuala ya kiutalii, kuendesha boti zinazoenda kule paki na kurudi na kadhalika. Kwa hiyo tuna uchumi mkubwa sana wa hifadhi. Nimekuja hapa nikakutana na mafurushi ya udongo njiani humo, nauliza haya mafurushi ni nini? Wananiambia hawa wachimbaji wadogo wadogo, dhahabu hiyo. Dhahabu hiyo. Yaani kila unapopita ni mafurushi, dhahabu, dhahabu. Huenda hata hapa tulipo hapa ukileta greda hapa ikatoka dhahabu. Chato, uongo kweli? Hivi kuna nchi imebarikiwa na Mungu kama hiyo? Lakini pia Chato hapa mnalima mchele, mahindi yamekubali kabisa, mandege, yani kila mahali ni mandege tu. Na mazao mengine yote yanakubali. Mkipanda miti ambao inakubali, inaota vizuri, inastawi vizuri ya kila aina. Yaani fursa, mna uvuvi ziwa hili hapa. Na mnaweza kupitia Wizara ya Uvuvi, nilivyoangalia, tukaenda katika hatua ya pili ya uvuvi ambayo sasa tukawa na tunafuga samaki aquaculture. Fursa ni kubwa mno katika maeneo ya tambarare. Tukachukua maji ya ziwa na maji ya Mungu haya ya mvua yanayonyesha, tukazuia, tukafuga samaki mwaka mzima na kuwavua toka kwenye maeneo yetu sisi wenyewe. Tunao ng'ombe wengi mno Chato. Hivi nini hakipo Chato? Kwa hiyo ni kweli analosema Mheshimiwa Rais kwamba nchi hii ni tajiri. Kilichobaki ni sisi wenyewe wa Tanzania. Chato, kweli si kweli? Tatizo letu nini sasa? Kama hayo yote ni kweli, wana Chato. Nilikuwa namtania mtani wangu Jaji Fereshi hapa. Namwambia nyinyi Wasukuma mna kila kitu. Tatizo lenu nini? Ni ubole tu, ubole. Yaani upole, Kiswahili upole. Si ndio tafsiri yake? Hapana, eh? Nimewatania kidogo watani zangu. La mwisho nilitaka mkasirike kidogo ili siku nikirudi nikute mmetumia rasilimali hizi vizuri zaidi. La mwisho niwapongeze sana zimamoto na mahakama kwa hili ambalo limetuleta hapa leo. Yaani wakati Kamishna General wa zimamoto anazungumzia habari ya hili jengo na kwamba wameanza mwezi wa 10 juzi, yani leo hii limefika hapo, nikamuuliza jirani yangu mbunge Kalemani, hivi amesema Oktoba? Maafande hongereni sana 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 sana. Kwa kweli ni kasi ambayo ya kutiliwa mfano kabisa. Maana hata miezi mitatu haijakamilika tayari tuna jengo linaloonekana. Cha kwanza. Lakini cha pili ni gharama. Mheshimiwa Rais, tulio wengi ungetukabidhi milioni 700 tujenge, tungekwambia mzee utatutumbua bure, bora ubaki na hela yako. Kabisa kabisa. Maana tulikotoka huko hapa ni mabilioni kadhaa ili jengo hilo likamilike. Uongo kweli jamani? Kwa hiyo nawapongeza sana askari wa jeshi la zimamoto kwa kutumia fedha vizuri kiasi hicho. Lakini pia mahakama. Jamani, mahakama hii ni nzuri. Wana Chato, mmewahi kuona mahakama nzuri kama hii? Lakini jaji mkuu ametuambia na maeneo mengine mengi ambako mahakama zinajengwa. Tunapongeza sana wenzetu wa muhimili wa mahakama kupitia jaji mkuu, hongereni sana. Ni kweli kwa miaka mingi mahakama upande wa majengo na huduma ilisahauliwa sana. Maana ndio tunaopitisha bajeti kule tunaangaliaga, ilikuwa kwa kweli bajeti ya mahakama ni nyembamba sana. Lakini awamu ya 5 chini ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ameikumbuka mahakama kipekee kabisa. Sasa wanakuwa na majengo ya kisasa yenye heshima.
Ila sasa watani zangu sasa, si mnaona imeandikwa pale kwa wino mwekundu eh? Kwa nini haikuandikwa kwa kijani au kwa manjano au kwa nyeusi? Mbona mnakosa majibu? Manake hapo ni kazi tu, kazi tohohe naho. Ukifikishwa hapo ni kazi tu. Kwa hiyo tujitahidi kuishi kwa salama, kwa amani, tuwe wafuata sheria za nchi, tuwe watiifu bila shuruti kama tunavyoambiwa na polisi wetu, tunajikuta tunaishi kwa amani. Lakini kubwa zaidi, wale wanaoonewa, wale wanyonge, basi hapa ndipo mahali pa kupata haki zao. Na Mheshimiwa Jaji Mkuu ametuhakikishia kwamba hali inavyozidi kuboreka namna hii, basi na process nzima ya utoaji haki inazidi kuwa ya haraka, inazidi kuwa nzuri zaidi. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, kwa kuwa niko mbele ya wapiga kura hawa, niwaambie mbunge wao Mheshimiwa Kalemani, mimi ndio spika wake kule, anafanya kazi nzuri sana Wanachato, ameshikilia pale pale alipoachiwa na Mheshimiwa Magufuli, anafanya kazi nzuri sana. Lakini pia wabunge wa Geita kwa ujumla wake, kuanzia Geita mjini, Mheshimiwa Kanyasu anachapa kazi vizuri, natumaini watu wa Geita wananisikia. Mheshimiwa Msukuma wa Geita vijijini ni mchapakazi kweli kweli. Mheshimiwa Lolesia Bukwimba alikuwa awepo hapa, lakini nina kikao naye kule Dar es Salaam, kuna kamati ipo kule leo jioni, kwa hiyo namuombea udhuru, ndio maana hayuko hapa. Kwa ujumla niseme kwamba wabunge wa ukanda huu kwa kweli ni wachapakazi, wanasimama kidete kwa ajili yenu. Asanteni sana kwa kunisikiliza na washukuruni sana sana. Mheshimiwa Rais, asante sana.
Makofi mengi na vigelegele.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.